Kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns, tunakumbuka mara baada ya draw kuweza kupangwa baada ya mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, ndiyo siku ambayo draw iliweza kupangwa tarehe 12, na mechi hiyo tulishuhudia iliweza kutamatika kwa timu hiyo kuweza kutoka sare ya goli 1-1. Miongoni mwa goli lao lilifungwa na Mokoena. Kocha aliweza kuulizwa maswali na waandishi wa habari, akazungumzia kuhusu draw. Kidogo yeye aligoma kuweza kuizungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini siku iliyofuata yeye aliamua kuzungumza kwamba tayari bado hajaifuatilia klabu ya Yanga, kwa hiyo likizo ndo ataitumia kuifuatilia. Na ni kweli kwa mujibu wa mazoezi ambayo yanaendelea ya klabu ya Mamelodi Sundowns, inaonekana kweli kocha huyu wa Mamelodi Sundowns ameanza kufanyia kazi safu yake ya mabeki, ndio timu ambayo sasa hivi anaiandaa kwamba kuhakikisha wachezaji wao watakuwa na umakini, kuhakikisha wanakuja kuwabana vizuri wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wanajua klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanatumia sana viungo kwenye kushambulia, na miongoni mwa wachezaji ambao wanawatumia tegemezi ni pamoja na Mudathir Yahya, mchezaji huyu ambaye amezaliwa Zanzibar, pamoja na mchezaji Pacome kutoka nchini Ivory Coast, pamoja na mchezaji Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli, japo wazungumzi sana. Na ndio maana kocha wa Mamelodi Sundowns ameamua kuanza kutengeneza safu yake ya ulinzi kuhakikisha inakuwa imara kwa ajili ya kuwadhibiti Dar es Salaam Young Africans ambao pia wana timu nzuri zaidi. Kwa kocha kama alivyozungumza kwamba ataanza kuwafuatilia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ni kweli kocha huyo ameshaanza kuwafuatilia Dar es Salaam Young Africans na kuanza kupanga vizuri safu yake ya ushambulia ya ulinzi kuhakikisha wanakuwa vizuri ili wasiweze kuruhusu magoli mengi ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu wanajua ubora wa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakina Aziz Ki, ukimwachia mbali anapiga, Mudathir Yahya ukimwachia mbali anapiga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha wa Mamelodi ameamua kukiona kama ni kitu cha msingi sana kwa upande wake na kuanza kutengeneza safu yake ya ulinzi. Kwa hiyo klabu ya Mamelodi ndio kama hivyo mlivyosikia wafuatiliaji wetu wa Home Sport. Kikubwa endeleeni kufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Tunapatikana pia YouTube kama Home of Sport TZ. Usisahau kusubscribe. Usisahau pia kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu wewe mfuatiliaji wa Home of Sport TZ. Kwa mfuatiliaji, Mamelodi wanajipanga na tunajua kwa hivi sasa kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya kocha wa timu ya taifa na kocha wa Mamelodi Sundowns, kwa sababu kocha wa timu ya taifa alikuwa anamtuhumu kocha wa Mamelodi kwamba anataka kuwaficha wachezaji wake wa Mamelodi wasiende timu ya taifa, lengo ili aendelee kujiandaa na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kocha wa Mamelodi anajua ugumu wa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ulivyo. Kwa hiyo kocha wa Al Hilal alianza kocha wa taifa wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Broos alianza kumshutumu kocha huyo kwamba kuna kitu ambacho anakitengeneza sio cha kizalendo, kwa nini aamue kuwaficha baadhi ya wachezaji wa timu hiyo na kuambia kwamba ni majeruhi. Na kocha huyo wa timu ya taifa alimwambia kwamba kocha wao wa timu ya taifa daktari wao wa timu ya taifa ndiye atakayethibitisha kama kweli wachezaji hao ni majeruhi au sio majeruhi na sio yeye. Kwa hiyo hayo maneno ambayo yeye anazungumza ni maneno tu ya kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliendelea kuzungumzwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa, endelea kutufuatilia mfuatiliaji wetu wa Home Sport TV kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi Home Sport tutaendelea kukupa habari zetu ambazo ni za uhakika zaidi. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.